Nairobi kuna mangali, yani hata sijawahi ona huko Meru. Alafu mangoloba, yani unapata ngoloba iko na hata fifth floor na hata eighth floor.
Tunajua kuna macelebrity wengi sana ungependa kumeet Nairobi. So you as one celebrity gani ule umekuwa unapenda sana kumeet?
Oga Obinna.
Ah, Oga Obinna, Oga the top. Why Oga Obinna?
Huyo ndio natamani kumeet soon.
Ehe. Mbona Oga Obinna?
Oga Obinna ni mtu mwenye ako na platform, nimeona imeinua watu wengi. Esipensia lende mwa Facebook na naona pia amesukua Pamela. Sasa ni hiyo ni platform nimeona mimi imeinua mtu.
Good afternoon, ladies and gentlemen. My good name is Blessing. This is Beka 254. And this, I've started actually the movement of the TikTok of the week. And I'm here with one and only Wendy. She is a Meru queen. She has a very strong Meru accent up on TikTok. And I just want to have a conversation with her. Why did she decide then just to get into content, especially in TikTok? So let's just have a conversation with her. Mama, how are you?
Amungundi.
You good?
Yes.
Hebu ambia watu kwanza kabisa unaitwa nani?
Mi naitwa Wendy.
Wendy nani?
Naitwa Wendy Mwatha pale TikTok.
Umetokea wapi Wendy?
Mi nimetokea Igembe North.
Meru.
Meru.
Habari ya Meru?
Meru kuko sawa.
Uko sawa? Hebu salimia watu wa Meru kutumia ile kamera.
Muweni guys, ngundri morning, ngundri afternoon, ngundi lunch. Inandipenda unaniwosi ukiwa wapi?
Anyway, Wendy, hebu tuambie umezaliwa Meru wapi? Tuambie story yako kutoka uzaliwe, ukaingia primary school, ukaingia high school mpaka saa hii uko hapa.
Nilizaliwa tu Meru, hospitali ya Lare Herothi. Nikaenda shule inaitwa KK Kiola, nikamaliza Sunlight. Kutoka hapo nikafanya beautician. Sasa kutoka hapo sikuongezea tena, sikuenda secondary.
So wewe ni ule mtu wa kutengeneza makucha, nywele, massage.
Mi ni huyo sasa, mi ni huyo.
Ehe. Okay. Umefanya hiyo mambo ya massage na beauty from when?
20 nilimaliza class 8 2016. So nikafanya hiyo kosi, nikakaa miaka 2 nje. Nikafanya hiyo kosi 2018 nikamaliza, ndio nikaanza sasa kufanya Nairobi.
And sasa tuko Nairobi. Life ya Nairobi inakupeleka aje?
Nairobi iko tu sawa, sio mbaya.
Ni nini umependa sana kuhusu Nairobi?
Nairobi kuna mangali, yani hata sijawahi ona huko Meru. Alafu mangoloba, yani unapata ngoloba iko na hata fifth floor na hata eighth floor.
Ni ghorofa gani umepanda hiyo iko na 8 floor?
Niso huko mahali naishi Mombasa Road.
Oh. So unafanya kazi hapa Nairobi ama what are you exactly doing here in Nairobi?
Nafanya kazi sahi Nairobi, lakini mwenye ako nayo mzuri zaidi ya yenye nafanya ama kinyozi yenye iko at least better, anaweza niiti DM.
Oh, so mwenye ako na kazi mzuri hapo nje, kazi ya kunyoa, ya spa, ya kinyozi, ya nywele, awende amewambia MDM. Mama, acha nikurudishe pale nyuma. Ukigrow ulikuwa mtu anapenda social media sana juu sahii you are the queen of TikTok. Pale TikTok kuenda lives, kuongea hiyo accent ya Kimeru. Hebu tuambie, ulipokuwa una grow up ulikuwa mtu talkative ama tu ulikuwa mtu amenyamaza?
Okay, pale shule nilikuwa nasema zaidi. Sasa vile nilimaliza hiyo class 8 sikukuwa na simu. So nimesika simu last year mwezi wa 10. Vile tu nimekuja Nairobi nikasika simu. Ndio nikaingia TikTok. Kuingia TikTok watu wananiambia unasekesa. Mi sasa sikuwa najua nasekesa aje. Ndio sasa waliniambia wewe unaona uko nasoro lakini si tunakupenda hivyo hivyo. Sasa ndo wakaanza kunikumbali.
Na kwanza kabisa ulikuwa na ile uoga like nikiingia TikTok watu watanipenda ama watanichukua? Ulikuwa na hiyo uoga?
Nilikuwa na uonga, lakini vile walinisukua kwanza TikTok lazima usaraswe kidogo, inaitangwa kusaraswa. So walinisarasa kidogo, alafu sasa ndio saa hii mimi ni queen.
Wewe ni queen. Najua yes, kusema umecharazwa, that's true, and hizo negative comments unadealingi nazo aje?
Kwanza mimi kitambo nilikuwa na reply nikaona nanjiangusa. Sasa ndo sasa mimi hata unitusi nakwambia asanti kwa sababu platform ni yangu, niko na naweza nikakundeleti ama ni community.
And najua Wameru wengi sana wako hapo TikTok like Kawira, alifanyiwa interview na Obinna juzi. Kuna mtu mwingine kama Mwiti, Mwiti pia ni Umeru. Sijui kama umeinteract na wao one two.
Mtu mwenye nimefanya na interruption ni labda Kawira hivi na ni kwa simu tu like hi, uko anje hizo tu. Siai mumiti ni person.
And wewe ni uko na talanta ya kuchekesha watu juu hiyo accent yako, na hata Kawira ndiye alianza hivyo, Kawira yule wa Papa Shirandula. So Mama Awedi, uko na maybe maono ya kuingia kwa acting soon?
Mimi siambiwa, wewe ndio umeniambia ukiwa wa kwanza, lakini nikipata opportunity siwezi nikakataa.
And TikTok sana unaendanga live, like hata nikikupigia few minutes away ago ulikuwa live. Hebu tuambie mtu ana aje kutoka kwa TikTok?
Unaambianga watu watampu sikirini unasesa ngemu.
And unapata sasa hiyo pesa aje?
Kwanza wakisa kutumia gift, tuseme rosi moya ni shilingi 1. Kuna pale kwa TikTok kuna rosi tofauti tofauti, unapata unapewa hii gift, unapewa hii gift ingine. So siko na pesa tofauti, unaelewa? Sasa ndo hivyo. Sasa ile pesa inaingia kwa TikTok, ndio unaenda unatoa tena, lazima ukuwe na PayPal.
Oh, PayPal.
Ya PayPal, na tena lazima uende sasa kwa Ngongo ndio utoe hizo pesa kwa PayPal ndio ulete kwa M-Pesa.
Oh, kumbe inakuanga ka process.
Ni process, ikisaingia kwa TikTok si eti unatoa hapo direct.
Okay. Hebu tuambie nao approximately, sitaki useme the exact money, lakini tuambie approximately yenye umewahi earn from YouTube, from TikTok.
Oh, ni unaweza ukaani pesa. Na hapo sitasema, lakini unaweza ukaani pesa.
Mama, sahii uko Nairobi and tunajua kuna macelebrity wengi sana ungependa kumeet Nairobi. So you as one, celebrity gani ule umekuwa unapenda sana kumeet?
Oga Obinna.
Ah, Oga Obinna, Oga the top. Why Oga Obinna?
Huyo ndio natamani kumeet soon.
Ehe. Mbona Oga Obinna?
Oga Obinna ni mtu mwenye ako na platform, nimeona imeinua watu wengi. Sipensi alende mwa Facebook na naona pia amesukua Pamela. Sasa ni hiyo ni platform nimeona mimi imeinua mtu.
Ukipatana na Oga Obinna right now unaweza mwambia nini?
Nitamsamilia alafu tusuti video.
Video ya yeye kukuhost kwa Obinna Show ama video ya TikTok ama unataka akupee kazi hapo kwa Obinna Show ama unamaanisha nini mshoot video?
Hapo kwa kazi sana sana naweza shukuru Obinna, alafu ingine nayo ni pia kushuti video.
Alright. And tuseme Oga Obinna ako hapa saa hii, amefika hapa saa hii, ungemwambia nini?
Kwanza ningemsamilia na ni muangi.
Ah, unataka kuaga Oga Obinna? Unasema kuna dem fulani hapa anaitwa Kiki wa Smiles and wamekuwa wakisema sana wana date na Oga Obinna. What do you have to say about that?
According to me, na nimekaa hizo miezi nimekaa TikTok, siyamaliza mwaka, lakini hizo miezi nimekaa TikTok kuna kitu inaitwa keletisosin.
Oh, clout chasing.
So naweza kuwa ni clout sensing. Mi siwezi nikaingililia hiyo story, maana siku hizi unaingililia story unajipata nje.
Yeah. Alright, mama, sijui kama kuna kitu ingine unataka kuambia Oga Obinna before tuende kwa next question.
Mimi ningetaka tu kumeet Oga Obinna.
Hiyo tu, and before we finish, nataka kuongea na mafans wako hapo, waambie 1 2 3 before we go.
Sasa ni guys, mi nafurahia vile mumenikumbali na roho safi, pia mi ni hivyo hivyo ndivyo nimewakumbali. Kindly kama uyanifollow, enda unifollow Wendy Mwathwa pale TikTok.
So I thank you so much guys for watching. My name is Blessing. Huyu ni Wendy, a queen. Pale TikTok yeye ni queen. She said that she is the queen and she is doing so well. Anaenda live and umsupport. Na tena kama uko na kazi ya nails hapo nje, make sure umemuit it on a DM. Do you want to give your number?
Yes, I can give them my number.
Okay, wape mama.
Yeah. Zero, unaanza na 01 14 32 89 75.
Okay.
Naeza rudia, maybe nimekosea. 01 14 89 32 75.
Okay, mama, before tuende, sijui kama uko na mtu.
Ah, niko single.
Uko single?
Eh, siyasukuliwa bado.
Hujachukuliwa. Umewahi kuwa in a relationship?
Ni sawa ikuwe na relationship cause niko na mtoto.
Uko na mtoto?
Niko na mtoto.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 5 years.
Wow. And juu umesema uko single, ungependa mtu anakaa aje kwanza for qualifications?
Qualification ni ukuwe na akili. Kwa sababu nimejua pesa zinaisha, uandrisamu unaweza someka. Sasa kuwa kwanza na akili kwanza, alafu ukuwe well stable.
Ukuwe uko na akili,
Na ukuwe well stable.
ukuwe well stable. Hutaki watu wako na pesa?
Oh, siwezi kataa, lakini kwanza ukuwe uko na pesa na uko na akili.
Alright. Na mama, kuna mdemo wako pale nje ana try kufika 50K or almost 50K followers pale TikTok and wana try sana wafike hapo. Ungewaambia nini? Ungewaadvise aje wafanye nini ili wapate followers pale TikTok?
Kwanza ufocus, kwa sababu mimi last month nilikuwa na followers 25, lakini sasa niko na 45 almost 50. So ni ufocus kwa kitu zozote zenye unafanya, kuwa na focus. Na hapo ndo utaendelea, usilose hope, hakuna kulose hope.
Okay. Thank you so much, mama. From me and Wendy, we just want to say bye bye.
Bye bye.